Karibu tena mtazamaji wa ST Bongo, hii hapa ni ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu katika mwendelezo wa pili wa mahojiano yangu na H.Baba, ambapo wiki iliyopita alianza kueleza kuhusiana na kile ambacho kilifanya akosane na Harmonize, na sababu kubwa ilikuwa ni kutopata masilahi yake kwa kushiriki katika wimbo Attitude, na vile vile akawa ameeleza jinsi ambavyo ahadi alizopewa na Harmonize kwenda kuperform nje ya nchi ikiwemo ziara yake ya Marekani, lakini hakuweza kupata hiyo nafasi, na ahadi nyingi sana zilikuwa zikitolewa za kwenda kuperform nje, lakini ndo hivyo, hakuna lililotekelezwa kwa mujibu wa maelezo yake. Leo anaendelea kuelezea kile ambacho kiliendelea na ahadi alizokuwa akipewa na Harmonize kama kulipwa fadhila kwa kujitoa kwake kupambana naye katika harakati za kuyapata mafanikio baada ya kutoka WCB, lakini vile vile kumfuata Diamond Platnumz na kumwomba radhi baada ya kipindi kirefu cha kumshambulia na kumwelezea kama ni mtu ambaye alikuwa amemuonea Harmonize kwa kumlipisha fedha nyingi baada ya kujiondoa WCB. So tuwe pamoja katika ChillnaSky leo hii, H.Baba akimalizia kile ambacho alikianza wiki iliyopita. Karibu tuwe pamoja katika sehemu hii ya pili na ya mwisho.
Baada kama wiki hivi nikarudi Dar. Kulikuwa na uzinduzi pale nani pale Palm Village. Anazindua yeye Palm Village
Ile anazindua high school.
High School.
Yeah, nilikuwepo pale.
Yes. Kwenye press mimi nikazungumza, nitakuwa na surprise kubwa sana hiyo tarehe kwa sababu ya mdogo wangu Harmonize na nini fresh fresh. Huwezi amini kika happen nini na nini fresh. Alichokifanya sasa. Angalia sasa. Mimi naongea kwa sababu naumia kuona msanii ambaye ni mkubwa unafanya vizuri, unafanya kitu ambacho sio kizuri. Mimi sikupendezewa sababu sisi wenyewe na ukubwa wetu wa sanaa tumeweka heshima, ndio maana tupo mpaka leo. Wewe una miaka michache ya muziki, hujafikia hata miaka yangu mimi ya muziki. Linda heshima yako na nidhamu kwa kaka zako, na wewe pia jilinde. Aliweka maiki moja ili mwingine asiende kuperform. Yes, wewe ulishawahi kuona show gani ya live band inawekwa maiki moja?
Ambayo alikuwepo nani yule? Back vocal yule dada anaitwa nani? Ndio ilikuwa hiyo peke yake.
Nani hiyo tu.
Okay.
Wakati anapanda Angela ilibidi aimbie ile mic ya ule dada ya waya.
Hata Ibra struggle sana kwenye performance yake.
Yes. Yes. Kwa nini? Kwa nini uweke kitu kama hicho? Kwa nini? Kuna nini? Kumbe watu fulani hapa wasije wakaingia wakapanda pale juu.
Wewe ulikuwa umepangwa upande.
Tupo. Sisi ndo timu yote.
Yeah.
Yes, tupo na Country Boy yupo. Ulimwona Country Boy amepandishwa pale?
Country alikuwa hapo pale.
Alikuwepo.
Country hakupanda.
Hakupanda. H.Baba alipanda.
Alipanda Chidi pamoja na nani tu yule.
Na nini akili?
Kili na Angela basi.
Yes. H Baba na nina Country Boy.
Na Ibra. Nyie mkuwepo, yeah.
Sasa
Yeah.
kumbuka hapo tuliahidiwa, tuko backstage.
Mlikuwa backstage.
Kumbuka hapo kuna ahadi ya Marekani. Mimi na Country na hatukwenda na hatujamind. Hii inakuja la pili. Country akanambia, brother, umeona? Nikamwambia tuvumilie, tumuvumilie mdogo wetu. Country alijisikia vibaya sana. Basi mimi nikatoka zangu pale, nimekula suti moja matata sana ya gharama. Fresh kiroho safi. Tukatoka pale fresh fresh. Nilivyokaa mimi kama wiki, huyo ni kauli zangu Mwanza. Sijaongea chochote hapo Sky. Angalia jinsi ninavyopenda mdogo wangu na kumpa heshima yake. Nikakaa kimya. Sky anakuja kutangaza wasanii kwenye ile show yake ya uzinduzi, show ya Tabata ile.
Afro East Carnival.
Afro East. Yes. Sio Afro East, ni nani hiyo hiyo? High school, sijui anazindua nini, sijui ni high school, sijui carnival, sijui ni nini.
Ilikuwa Tabata, ni Afro East Carnival ambao Bruce Melody kwa wasanii wa Afrika Mashariki walikuja.
Yes. Yes. Kibao. Sasa wakati anatoa ile orodha sasa anazungumza.
Yeah. Haukuwepo wewe.
Yes. Mashabiki wakaanza kumfuata. Why H.Baba hayupo? Kwa kazi unaoifanya H.Baba sio mtu wa kumsahau hata jina la pili kwenye mdomo wako. Kumbuka hapo attitude bado ya moto. Angalia hapo watu wanaona kama H.Baba ndio mwenye makosa. Na hakuna mtu mwenye uvumilivu huo ambao mimi ninao. Hayupo duniani na hajawahi kuzaliwa. Nilikaa kimya. Akatangaza orodha, watu wakamshambulia.
Akarudi tena akazungumza, oh, unajua haya majina tu ametangulia, mengine yapo. Akamwambia mbona kuna wasanii wao wamewataja wamejitoa?
Kina Jux Darasa.
Kwani tuseme basi nafasi ya Jux kakaangu H.Baba yuko pale. Hata kama unaninafikia, fanya tu unafiki basi nijue tu umeninafikia fresh. Amna kimya. Huwezi amini Sky, nikakaa kimya kama wiki hivi. Sikuongea chochote. Show ikafanyika, akamaliza, akatulia. Alipotulia akaona sasa H ili kummaliza sasa mapema. Kwa sababu hiki nilichokifanya najua dawa tayari tushamuingia kwake yeye sasa. Mimi huko sijui, mimi kiroho safi sina shida. Akapiga tena mashine, oya MWIJAKU njoo. Nenda kamchane huyo H.Baba. Mimi nimekaa zangu, kesho yake naona interview. Nani press. MWIJAKU, H.Baba hakuwa lolote pale. Mimi nimefanyaje? Sijaongea chochote. Huyu kwanza nguvu kazipata wapi huyu za kuja kuzungumza? Ina kwamba ni wao wamemuita, wamemwambia nenda kaongee. Asa maskini ya Mungu, hujanipa chochote, sijapata chochote bado, ahadi zako zote ni hewa, sijafaidika chochote, na mnanitukana tena. Huyu H.Baba ana lolote pale Konde Gang, yeye hakuwa anasubiri tu kula. Yule si familia yake, si maisha yake yote, hakuwa mtegemea Harmonize, sijui sasa ndamlipie sijui kodi, anaomba eti aliomba sijui milioni 2 ya kodi. Sky, nimekueleza hapa brother. Nalipa kwa mwezi milioni 2.
Apartment.
Yes. Unakuja kusema eti H.Baba alikuwa anaomba milioni 2 ya kodi. Tuseme sasa sina kitanda, sina godoro, sina nini. Dar es Salaam milioni 2 sasa ni kodi ya nyumba.
Hamna.
Kwa ni mtu aliongea ndio nikamshusha na cheo. Yaani nilikuwa namuona kama MWIJAKU ni mtu ambaye ana elimu yake. Lakini nilimshusha vyeo, nikamrudisha kama mwanafunzi wa darasa la pili. Kwa sababu hajui anachokizungumza, anaongea pumba. Kibaya zaidi sasa, pale ambapo ndo sehemu yangu husika huwa sipendi mtu aingilie, akaingiza familia yangu ndani.
Okay.
Watoto H.Baba, H.Baba, si mke wake nani nani. H hakuwa tegemea sijui ada ya shule, sijui pro, sijui na Harmonize, sijui mimi Sky, mapambano yangu yote napoteza magari yangu, napoteza kila kitu. Wewe MWIJAKU ulikuwa wapi kipindi hicho? Mimi na struggle na huyu, wewe ulikuwa wapi kipindi hicho? Leo alhamdulillah tunashukuru Mungu hela zinaingia. Na mimi najua basi na mimi nitapata angalau chochote. Ni balance hata machozi yangu ambao sasa yamepita tayari. Unanitukana tena. Huwezi amini siku hiyo sikulala.
Ilikuuma.
Iliniuma sana. Na unajua ipo hivi, kakangu Sky. Kabla ya MWIJAKU kuongea, alionekana akiwa pale Konde Gang.
Okay.
Akapost kwamba niko na Harmonize, niko na nini na nini, na kesho yake niko na Harmonize na nini, afu kesho kutwa yake ndiye akaongea. Kwa akili ya kiutu uzima unajua huyu kaenda wamekaa wamediscuss na nini na nini. Kiuno, mimi ni mtu mzima, naelewa. Ndio maana ukaja kuzungumza, huyu katoa wapi nguvu za kuzungumza? Na anazungumza vitu vya uongo kwa anataka kunizalilisha mimi mbele za watu. Kwamba mimi nilikuwa nategemea nini? Kakaangu Sky, hapa unapojua hii salasala hii, chini hapo kuna gorofa. Mimi nimeishi na ndugu yangu aitwa Father Gates.
Father Gate, yeah.
Tumeishi kwa heshima, lile gorofa liko pale chini. Hajawahi kusema eti baba ana tamaa. Mimi Sky iko hapo pembeni hapo tu. Hapo hapo ulipo. Ni kama ni kiwanja cha sita. Mimi nafanya ujenzi hapo.
Okay.
Yes. Lakini nafanya ujenzi kwa sababu ni H.Baba, ni mimi. Simfanyii ujenzi mtu mwingine. Usishushe heshima yangu ambayo nimetengeneza kwa muda mrefu. Kuanzia hapo sasa ndio kwa sababu mimi sinaga mtetezi Sky. Ndio nikasema sasa ngoja niwaambie tu watu ukweli, na sitaomba pesa ambazo nilizopoteza. Taomba fedha za ule wimbo wa Attitude kwa sababu tuna ahadi mimi na yeye. Ndio kusema naomba nilipo kwenye Attitude.
Yeah.
Sasa je, ni kosa kakaangu?
Hapana.
Sasa yes, nimemkosea nini pale?
Unadai haki yako.
Na je, amenilipa?
Hujalipwa bado.
Sasa kama angekuwa ni muungwana, anahisi kabisa kakangu nimemkosea, angeita press akaniita, shika hela zako hizi hapa. Nilimwambia nilipe chochote. Mimi fresh Sky, huwezi amini. Unajua watu wengi walisubiri labda niwaambie nataka sijui shilingi ngapi. No, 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 no. Nilipe chochote nijue na mimi nimefaidika kutoka kwenye Attitude. Mimi nimepoteza Sky, nimepoteza vitu vingi sana.
Mpaka hiyo juzi unaona mama watoto analalamika H.Baba atoi matumizi, ni kati ya hela ambazo nilikuwa nasubiri huku, kwa sababu ni hela ambazo nimefanya kazi. Attitude hujauza peke yako, tumeuza wote. Na imevunja rekodi ya platform zote, sio YouTube tu. Sasa basi tuachane na huko kwenye audio, kuna video, kuna nini, kwa basi nipe kidogo na mimi hata 100 usinipe, afu nizidi kucheka. Nacheka nini sasa kama sio unafiki ni nini? Kwa hiyo tuishi kwa kuheshimu maamuzi ya mtu, kile mtu ambacho kafanyia sio kitu kizuri. Mimi ni wa mwisho, kama mimi kanifanyia na hakutaka kunilipa, mimi namuachia Allah pekee, lakini namwambia kitu kimoja, usimfanyie mtu mwingine hivyo, sio kitu kizuri.
Na ameshazungumza tangu wewe uanze kuongea kudai haki yako.
Hajawahi kunipigia simu wala management yake haikuwahi kunipigia simu. Si wanakudharau.
Okay.
Sky, wewe ulishapoteza. Nani ataruhusu wewe wakupe nafasi? Wanajua huyu bwana ni ukweli, lakini ucha kufanya, piga chini, kata jina. Sasa kata jina, mimi mtetezi wangu ni mdomo. Hata watu wakinitukana si mbali, lakini nimeongea ukweli kwa sababu Sky ipo hivi. Haya maisha ni mafupi. Leo mimi nitapata shida, taomba msaada kwa Watanzania. Wataniambia kitu gani? H.Baba mlimba ngoma wewe na mdogo wako Harmonize Attitude imevunja rekodi, mpata hela nyingi sana.
Yeah. Alafu unakuja unatuomba tena.
Leo yes, leo unatuomba tena. Sasa kwa nini nisiwaambie Watanzania ambao ni ndugu zangu ukweli kwamba sijapewa chochote na nimepoteza vitu vyangu vingi
Na watu wamekutukana, mashabiki wako wamekutukana sana.
sana? Wao wamekuja kwenye ushabiki wao baada ya mimi kupambana na ile issue ya Harmonize kuibeba begani.
Yeah.
Walikuwa wapi zamani? Mimi nimeanza kutukana tokea mimi nambeba begani Harmonize.
Yeah, ulitukanwa sana.
Yes. Sasa leo huyo huyo ambaye nimemsababisha mimi aje huku ananitukana tena mimi, na kati mimi na machungu.
Oh.
Nimepoteza vitu vyangu. Mara mwisho mimi nilikuwa na Benz open roof.
Ukaiuza?
Niliuza bei ya hasara kwa sababu kuna vitu nilikuwa nataka niviweke sawa kwa sababu yake yeye mwenyewe. Sky, mimi nilipoteza kila kitu, nikajua kwamba ngoma ishatoka ishakuwa kubwa, hapa kuna hela nitapata chochote.
Yeah.
Na yeye ananiambia bana, hapa unapata hela. Ndio lengo la kufanya ule wimbo. H na wewe nataka upate fedha. Sasa yes.
Kukulipa fadhila ya kumpambania.
Yes. Sasa nimepata nini? Kwa hiyo Sky, ukimwona mtu anazungumza maskini ya Mungu, watu wanakimbiliaga kwenda kumtukana kufanya nini? Mimi nimepoteza. Kama yeye ni tajiri, anajijua ni tajiri, anatangaza mimi na magari mengi, unashindwa vipi chozi la mnyonge kumlipa haki yake? Hustaki kufaidisha watu sifa ambazo hata hazitakusaidia baadaye. Maisha ni mafupi. Mimi nyuma na watu na watoto na familia. Angalia juzi tu mke wangu katoka kuongea kwamba H alikuwa hafanyi chochote. Ni kwa sababu ya nini? Wewe ndio umesababisha. Sasa kama mimi leo familia imeenda kulalamika, siku zote haija kulalamika sababu nilikuwa najibalance mwenyewe.
Yeah.
Umeniambia kuna fungu nakupa. Sasa Sky, vitu kama hivyo, tukizungumza kosa. Ukisema kosa, kosa lipi? Nimemkosea nini mimi? Yeye ndo kanikosea mimi, mimi nimemkosea nini yeye? Alafu mtu anakuja kukujaji kitu ambacho hata hajui, anakutukana, anaongea vitu ambavyo mimi nimepoteza. Ogopa mtu kapoteza, alafu nyinyi mnamletea maneno ya kijingajinga. Mbaya sana Sky. Nimepoteza fedha nyingi sana nakwambia. Hiyo ninayozungumza, pigia mahesabu apartment milioni 2 kwa mwezi. Mimi na Hamu tuna miaka 3.
Du.
Basi toa mwaka mmoja, hesabu miaka 2. Labda ule mwaka mmoja wa mwezi naenda Mwanza afu narudi. Weka miaka 2.
Kwa hiyo ni hela nyingi sana bado kula kufanyaje, maana ulikuwa unajigharamikia unasema mafuta sijui nini, vitu vingi sana.
Hebu niambie. Yes. Hebu niambie. Hebu niambie.
Yeah.
Hiyo ni sawa?
Sio sawa.
Sasa attitude ndio imeleta matatizo yote, kwa sababu attitude ilipotoka yeye hakujua H.Baba atasimama. Ndio nikwambie sasa, watu wa pembeni wakaanza kumjaza, umeona attitude imekuwa kubwa, H.Baba kawa mkubwa. Sasa hapa hata kuzungumzia tena, tumuite MWIJAKU. Hebu ona fikra za mwanadamu ambapo yeye anapowaza na kati mimi nilifanya kwa love. Mimi nimetoa uhai wangu na maisha yangu niyaweka rehani.
Da, umetukanwa?
Sio kutukanwa tu. Nimeshakoswa sana, hata vingine sio vya kuzungumza hapa kabisa. Barabarani kumeshakoswa sana Sky.
Watu wakugonge yani.
Kwa kila njia yoyote nishakoswa sana barabarani kwa sababu ya vita.
Iliyokuwepo. Lakini mimi kwa uwezo wa Allah pekee, kwa sababu mimi Sky, mimi nakwambia mimi ni Mungu tunayenilinda, na kingine mimi nimezaliwa peke yangu. Kwa hata kama ukitaka yeye aliimba kwamba eti sijui jina lishazikwa sio kafanya nini. Mimi nataka nimwambie tu, mimi nimezaliwa peke yangu. Sina mdogo wangu, sina dada, sina kaka, sina nani. Huwezi kunizuru kwa chochote. Niko peke yangu kwa baba na kwa mama. Ndio kinga yangu mimi. Kwa kama kuna mtu alikuwa anafikiri eti naweza kumfanyia kitu chochote kibaya, sijui, no, no, no. Utapoteza muda wako tu. Kwa sababu mimi sikufikiri, sikuwazii, nazungumzia haki yangu ya msingi ambayo hiyo iko wazi. Sichafui jina lako, naheshimu jina lako, ila wewe ulitaka kuchafua jina langu mimi. Sasa mambo yangu mimi na wewe Oscar, MWIJAKU na Musuni. Na bado akakaa tena akaenda kaua tena. H.Baba na lolote, ana midevu tu yule. Si tuko Kigoma tunamsikia yeye mtu mzima. Leo nataka kugombana cha mtoto mdogo. Mimi utu uzima wangu ni upi? Unaosema wewe? Kama angejua mimi ni mtu mzima asingesema nimpambanie. Kwenye wimbo wa Uno sikanitumia tiketi ya ndege nitoke Mwanza nije Dar.
Yeah.
Sikuheshima na niheshimu. Afu kingine Sky ambacho mimi kinaniuma ni kitu kimoja. First time nakutana na Harmonize. Nataka nikuweke wazi ili ujue roho yangu mimi ilivyo. Nimekutana naye kwa Akili the Brain studio.
Hiyo ni zamani sana hiyo.
Hajaenda hata Hajaenda hata kwa Diamond.
WCB, si ndio?
Yes.
Na hiyo clip na Akili alipost kipindi hicho. Jamaa amechoka.
Yes.
Yeah, kuna mtoto wake Akili anamfundisha pale.
Siku hiyo tulikuwa wote sasa.
Ndio siku hiyo eh?
Siku hiyo hiyo.
Okay.
Na hiyo siku ndo anatakiwa aende Mbagala kwenye show ya Diamond Platnumz Simba. Yes. Kaitwa kama msanii atakayetangulia pale aimbe. Babu Tale amwambia njoo. Sasa hiyo simu inapigwa ni saa 12. Anatakiwa perform pale saa 1. Show ya utangulizi. Anatokaje Ilala sasa na kuwahi kule show? Aka brother bana 1 2 3. Sina naye mazoea. Na aliniomba mpaka tupige picha. Fresh, kilo safi. Baadaye mimi kazama mfukoni. Nikampa 50. Kilo safi.
50,000.
50,000 hapo. Chukua taxi uwahi kule. Hapo kashauliza maswali mengi, oh, wewe una matatizo na Diamond? Nikamwambia basi sina shida mimi na Diamond. Diamond ni mdogo wangu namkubali sana. Ah, brother sasa mbona sasa unanipa hela afu niwahi kule wakati wewe sasa adui yako? Kwamba sina uadui mimi na Nasibu. Ndio maana nakupa wewe hela yangu mimi ya mfukoni ambayo naweza kufanyia kitu chochote. Uende. I swear to God, nilimpa hela kilo safi. Akawahi show na akaperform, Diamond akamuona, wakaingia ushikaji, akaingia WCB, akaja kuwa Harmonize. Asa, angalia nilikotoka naye.
Mbali sana hiyo.
Angalia nilizama mfukoni kutoa fedha yangu tena kumpa. Angalia ndakaenda kukutana na yule mtu. Angalia kaja kuwa msanii mkubwa. Natokea kawa mkubwa Sky hakuwahi kunipigia simu wala kunitafuta maisha yake yote. Zaidi ya katoa wimbo wa Uno ndiye ananipigia simu nikiwa Mwanza. Anambia bro, mimi naitwa Konde Boy. Nikakata simu, anajua. Nikakata simu kwanza. Mimi kaendelea mishe zangu.
Ulikata?
Yes. Sijui mimi Konde Boy ni nani kwa sababu mimi najua Harmonize. Kumbe kule amezuiliwa asitumie jina la Harmonize hadi alipe zile fedha.
Okay.
Konde akawa anatumia Konde Boy. Nikakata simu. Mimi kaendelea na mishe zangu. Kesho yake akanipigia tena. H.Baba bro, mambo vipi? Nikamwambia fresh. Bana, mi hapo naongea na Harmonize. Nikamwambia nani? Harmonize. Oh, hey, vipi? Fresh inakuwa hivyo. Jana nijitambulisha Konde naona tuko elewa. Nikamwambia yani sikuelewa. Nikamwambia bana mimi kule nishatoka na nini na nini. Mimi na wimbo hapa wa Uno. Kuna kipande nimeimba hapa. Uno na H.Baba A E I O Uno. Sasa mimi nataka kile kipande tu uje. Huwezi amini Sky, pale pale nikampandisha vyeo pale pale. Posti yangu ya kwanza kabisa nikasema Harmonize kanikodishia ndege kutoka Mwanza mpaka Dar. Na mvari.
Na haikuwa hivyo, sio kweli.
Haikuwa hivyo.
Yeah.
Pale pale nianza kumtengeneza, si heshima, kanipigia simu akaniita pale pale. Naisha nielezea tu nikaishajua bana jina lile la Harmonize nimezuiliwa kule. Nikaona mbona kama naonewa, ndio kisa cha mimi kuvaa ugomvi nikijua naonewa.
Okay.
Source watu wajue. Nikajua anaonewa mpaka jina akashindwa kutumia, lakini baadaye nikaja kujua ukweli. Diamond tunamuonea.
Yale ni makubaliano.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni makubaliano ambayo yeye aliingia, amesaini mwenyewe kwamba nikivunja mkataba nitakuwa nilipe. Sasa Diamond katumia shilingi ngapi kukufanya wewe kuwa Harmonize? Twende kwenye uhalisia halisi. Hata hiyo fedha aliyokuomba ni ndogo kabisa. Baada ya kujua ukweli, I swear to God, siongei kwa sababu ya issue ya Nasibu.
Maana wewe H.Baba kipindi hicho ulishikilia njuga hiyo hela.
No. Yes, yes. Kwa sababu niliona kama anaonewa.
Yeah. Anaonewa.
Lakini baadaye nikaja nikajua ukweli sasa, ni kujua ukweli sababu hata yeye ana wasanii pale. Kawasainisha kwa staili hizo hizo. Mfumo wake ni ule ule wa Diamond. Sasa yes, unalalamikiaje huko?
Kama
Unatoaje lawama kwa Diamond? Okay, Diamond yuko sawa. Kwanza huyu alikuwa hana jina. Diamond kamsupport, kapambana, katumia fedha kibao, kaweka hela nyingi mpaka huyu kasimama. Leo akiomba hiyo fedha ni halali. Kwanza ni ndogo. Anatakiwa ongeze. Kabisa. Niona kabisa ni ndogo. Kwa sababu mtu kukubrandi kakangu Sky mpaka kuwa wewe, mpaka watu wakuelewe unafanya na kazi zako. Ogopa sana hicho kitu kama hicho. Sababu video ya kwanza ya Harmonize, video ya kwanza kabisa ya Harmonize, kwa mara ya kwanza anashoot video South Africa.
Gharama nyingi hizo.
Hebu angalia watu wamejipanga vipi kwa sababu yako wewe.
Na video nyingi sasa zilifanyika tena.
Mimi mwenyewe sijawahi kushoot video South Africa.
Yeah.
Lakini break ya kwanza, video yako ya kwanza South Africa. Leo unakuja kumsemaje vibaya Diamond?
Okay.
Kwa nilivyojua ukweli, sitaki kusikia hata yeye akimsema vibaya Diamond. Ni kosa.
Nataka nijue sasa Diamond alikuchukuliaje ili sasa hivi uko karibu naye, amekupa michongo, sijui kama ni kweli kwa sababu tumeona Wasafi Bet na nini. Alikuchukulia kwa sababu ulimshambulia sana Bwana Mondi, alionekana ni mdhulumaji, hana roho nzuri. Sasa hivi ikoje? Umeshaongea na Diamond, naona siku ile kwenye show ya Mwanza mkumbatiana na kiroho safi anacheka na nini. Nataka nijue mlikuwa mnaangalianaje yani?
Ya kwanza kwenye safari ya Diamond, H.Baba yupo. Safari yake ya Diamond, yani mtu kumjua Diamond, H.Baba yupo katikati.
Okay. Okay.
Ndio maana nakwambia Sky mimi kinachosaidia ni roho yangu. Mimi sijui kesho nakuja kuwa nani.
Kweli kabisa.
Safari ya Diamond mimi niko katikati. Kuanzia nenda kamwambie H.Baba yupo.
Kivipi kwa ufupi?
Yani Diamond ni mimi nimefahamiana naye kabla nenda kamwambie haijatoka. Yes. Na Diamond anajua niliplay part gani kwake yeye, mpaka support yangu mimi kwake yeye kuhusiana na maisha aliyokuwa nayo na mapambano yake, sababu alikuwa anafanya ngoma kwa Bob Junior. Na kama unavyojua hali ya studio mambo yanavyokuaga. Lakini kwa mimi nikifika tu kwa Bob Junior namuita Diamond na kaa naye pembeni. Ndio mtu ambaye alikuwa anamchukua tunaenda naye tunakula, tunarudi tunapiga story, namwambia muda wako wa kutoka umekaribia. Hii ni safari yako, lazima upitie haya, lakini kutoka unatoka. Amini ninachokwambia. Hapo nenda kamwambie na verse imebadilishwa kutoka kwenye Sara.
Moja.
Nenda kamwambie Sara jinsi ninavyompenda mi Sara. Ndo kaja kuwa nenda kamwambie aha jinsi ninavyompenda mi.
Kwa sababu Sara ndio ex aliyemuumiza.
Yes.
Yeah.
Kwa tukapiga chini. Verse ya pili alikuwa aimbe mtu anaitwa Buibui. Baadaye nikamwambia hapana. Buibui ana mambo mengi kwa sasa hivi, ni mdogo wetu, ana show, ana safiri safiri hapa
Wakati huu THT kwa ya moto.
ya moto.
Yeah.
Nikamwambia we maliza tu hapa. Diamond akasema fresh. Kuna mtu anaitwa Udeude, marehemu, Mungu amweke mahali pema, alikuwepo pale kwa Bob Junior. Basi Diamond akakaa akaweka sawa, akaimba. Kumbuka ndo first time Diamond sasa anaimba. Kwa hiyo sasa alikuwa na ile hofu labda akaimba vibaya. Aliimba vizuri sana ile ngoma, akamwambia umeua hii ngoma yenyewe. Ndo safari ya kukutana na kina Papa Misifa. Ndo safari ya kukutana na Mark Dennis. Na show ya kwanza Diamond anaenda Zanzibar, mimi ndo nimepokea hela yake mimi ya show.
Kwa niaba ya nani?
Ambapo yani mimi nimepokea kama kaka yake. Ndo nampa hiyo show aende kufanya Zanzibar ambayo ilikuwa ni 700,000. Nikamwita mdogo wangu akaja maskani. Yani alikuwa azima aje maskani.
Okay.
Nikamwambia hela yako hii hapa, show Zanzibar na nini fresh fresh. Mimi nikapokea ile fedha na nikamkabidhi Nasibu. Nasibu akaenda kufanya show Zanzibar, akafanya vizuri sana. Alirudi baadaye show zikaja za Fiesta za marehemu Ruge, Mungu amweke mahali pema, Usiruge.
Tunazidi kumwombea kwa sababu mimi namwombeaga sana, sababu ni kati ya mabosi zangu ambao na mimi wamesababisha kuwa H.Baba.
Mm. Okay.
Yes. Kwa hiyo Diamond akakua, akazidi kukua. Mimi ni kaka. Tunapigiana simu, tunakaa, tunaenda Twanga Pepeta kama alivyosimulia hata yeye.
Mm.
Tunaenda Twanga Pepeta pale tunaangalia matajiri wanakuja na magari ya kifahari, wanapaki. Anaambia brother, una sitoa kumiliki magari, na ndio utamiliki tena zaidi hizo gari. Kwa sababu penye nia pana njia.
Mm.
Utafika. Hamna brother, utafika. Yaani huku utafika. Mimi ni kati ya mtu ambaye nilikuwa nampa moyo. Sikuwahi kumkatisha hata siku moja.
Yeah.
Na hapo tuko leaders. Mimi ndio kaka yao. Kulia na Alikiba, kushoto na Diamond.
Wakati bado hajavurugana.
Hakuna tatizo lolote.
Mm.
Na Diamond alikuwa anamfuata Alikiba, ndio anakuja kukutana na mimi. Ndio maana kuna mtu nikimsikia anaongea habari za Alikiba na Diamond, mimi nakaga nacheka.
Haijui vizuri story.
Hajui vizuri. Diamond ni mtu ambaye ana heshima na anajiheshimu pia. Alikiba ana heshima, anajiheshimu pia.
Mm.
Lakini kipindi hicho kulikuwa hakuna tofauti yoyote. Tunakaa, tunacheka, tunapiga story fresh, tunashauriana muziki huu tufanye hivi, tunafanyaje. Sasa leo mtu anakuja kumjali H.Baba pasipo kumjua H.Baba na Diamond kutoka wapi.
Mm.
Anamwangalia yule H.Baba ambaye alianzia kwenye Nataka Kulewa. Kusema
Baki hapo ugomvi wako na Diamond ulianzia.
lakini mimi kwangu haukuwa ugomvi sana.
Haukuwa ugomvi.
Mimi kwangu niliongea ukweli kwa sababu sisi Wasukuma huwa tukae kitu.
Mm. Okay.
Ni mdogo wangu alikuja studio, tulikuwa studio naye na kila kitu kilifanyika. Alipofanya ile ngoma nikampigia simu, hakushika simu.
Mm.
Nikampigia meneja yake kushika simu. Sasa ngoma ishatoka, kila kitu kimetoka, sina taarifa yoyote. Kwa kitendo cha H.Baba kusema tu kwamba wimbo wangu Nataka Kulewa Diamond amenibeti, kosa tayari.
Unamchukia.
Watu wakatengeneza mimi na chuki na Diamond.
Mm.
Kwa ningekaa kimya. Mimi sina chuki na Diamond.
Ulikuwa unadai haki yako au ulikuwa unasema ukweli kipindi hicho?
Yes. Mimi nimezungumza jamani, kazi yangu moja mitatu ile kazi mimi nilikuwa nimshikisha kiuchi.
Yeah.
Hata kama zimefanana, ni mdogo wangu angepokea simu tukiongea mbona fresh. Kwa hiyo watu wakaibeba ni kama vile H.Baba ana beef na huyu H.Baba. No, mimi sikuwa na beef na Nasibu kabisa.
Mm.
Kwa watu walivyoibeba wakaileta kwenye maisha yetu binafsi sasa.
Mm.
Yaani wakatuweka katikati, huyu achana naye, huyu ana hivyo. Ndio ikaendelea hivyo. Imeendelea hivyo, ndio ikaja kutokea hili la pili.
La Harmonize
Lawama ambapo mimi sasa nilijua kwamba anaonewa.
kadhuru kaonewa.
Baadaye nikajua ukweli.
Yeah.
Nilipojua ukweli nikasema Diamond yuko sahihi. Hakumuonea mtu. Na huyu hataki kumwongea vibaya Diamond.
Mm.
Sababu mtu ambaye kamsaidia. Na ndio maana Sky, mimi nachompenda Diamond katika yale yote, hujawahi kumsikia Diamond akimsema H.Baba vibaya. Kwa sababu yes.
Ya kweli sijawahi kusikia. Kweli kabisa.
Kwanza namba moja ananijua vizuri kwamba H.Baba bana, yaani kama kuna mtu kamkosea huwa anasema.
Mm.
Lakini pili, nilipokuja katika engo ya Harmonize, sikuja kwenye engo kumtukana Diamond.
Mm.
Sky sina labda kama kuna mtu ana kipande chochote ambacho mimi nimemtukana Diamond akionyesha hadharani. Unajua Tanzania Sky, mchikuja kugundua wana vitu viwili. Ukisema Sky amekosea, wanasema umemtukana Sky.
Kwa sababu ya ule ushabiki wanavyomkubali huyo mtu.
Yes. Hivi tusi ni nini?
Mm.
Kiswahili fasaha tusi ni nini? Ama Kiswahili fasaha kumtukana mtu ni nini?
Hukuwahi kumtukana?
Sijawahi kumtukana.
Ulikuwa unamtetea Harmonize kipindi hicho kwa sababu ulikuwa unaamini hivi.
Yes. Yes.
Kumbe kwa kuja kugundua unaona ni sahihi.
Na sikuwahi kutoa neno la tusi kumtukana Nasibu. Ndio mimi napopishanaga na watu.
Wewe utukani wewe.
Mimi wasitukane.
Mm.
Sasa mtu anakwambia tu wewe ulikuwa unatukana sana. Ulikuwa unatukana sana. Naambia mimi nimtukane wapi Nasibu? Mimi sina tusi kwenye mdomo wangu karibu kwenye maisha yangu yote.
Mm.
Hata ukinikosea, siwezi kukutukana. Wasukuma kutoa tusi, hata kama tunataniana kutoa tusi kukutukana. Wasukuma hiyo tabia tu. Tusi ni kitu ambacho tumeweka nyuma kisogo. Hakipo mdomoni hapa. Kwa sababu naamini kabisa tusi ni Ni neno dogo sana, lakini neno la mwisho ambalo linaweza kusababisha urafiki wangu leo ukafa. Ndio maana watu tunaweka nyuma ya kusoma, hatuweki mdomoni kwa mbele. Sikuwahi. Diamond alisema bana, mimi naleta ndege. Tena akusema Hemedi yake akasema bana, ndege inakuja. Mimi nikasema ndege ikija, mimi nitatembea sijavaa nguo. Sasa ndio nimemtukana.
Sio tu si.
Sasa kwa mimi kwa nashangaa watu wanavyochukulia kunigombanisha mdomo wangu, eti akiongea tu kamtukana. Sijawahi kumtukana. Kama kuna sehemu nimetukana, wewe post hicho kipande tu. H.Baba katukana hivi. Wewe post tu. Alafu mimi ikigundulika hivyo nimemtukana, sehemu yote ni pap, nimetoa tusi. Sky niite tena hapa. Nije kumuomba msamaha tena. Oh, swali lako lilikuwa zuri. Nilipokutana naye Mwanza, tulivyoangaliana mimi na yeye, cha kwanza sikutaka kuongea mengi zaidi ya kwamba nilijua nimemkosea Diamond. Nikamwambia Diamond, naomba unisamehe ndugu wangu. Sio yeye aanze na mimi. Mimi nikamwambia naomba unisamehe ndugu wangu, nimekosea sana.
Yeah.
Yalopita si ndwele, tugange yajayo. Wewe ni ndugu wangu, mimi nakupenda sana. Ndio tukacheka, tukapiga story. Ndio simulizi ya kwamba mimi na kakaangu tumetoka mbali sana. Tukwenda leaders, tunapiga story na kupa ndio kama ya.
Yeah.
Yes. Mimi naye tumetoka mbali, hata gari yake ya kwanza mimi niko naye. Anabadilisha kutoka kwenye gari inaitwa Sera, anaingia kwenye Opa, mimi niko naye. Angalia vitu ninavyokuambia, kuna mtu aliye karibu pale anakijua hicho kitu hata kimoja. Sera ilikuwa ni gari ya Benny Kinyaia. Ilitoka kwenye yadi ya Akachube showroom pale Kijitonyama.
Uh-huh.
Ilikuwa ni gari ya kufunua hivi. Diamond alinunua ile gari kwa fedha zake fresh. Baada ya hapo Diamond akabadilisha gari, akaingia kwenye Opa. Baada ya Opa Diamond akapanda. Diamond akapanda. Diamond akapanda mpaka kuna gari zile zinaitwa, kuna gari zilipewa mpaka jina Diamond. Prado zipewa jina Prado Diamond. Mpaka leo zinaitwa hivyo hivyo. Sababu Diamond ndio anamiliki ile gari. Hakuna msanii yote ambaye anamiliki gari kama hiyo. Na mimi nikajitutumua. Na mimi nikanunua Nissan X-Trail, ndio zimeingia body kit milioni 35.
Yeah.
Ushaelewa? Sasa vile vitu tulikuwa tunaenda kwa sababu ya challenge, mimi tulikuwa na ndoto zetu na sisi tutakuja kumiliki magari kama haya. Kwa hiyo leo mtu anakuja kuzungumza kitu ambacho hakijui. Ni wamicha kwanza Sky. Mimi ni mtoto wa kiume. Nikikosea mimi kuomba msamaha ni chap sana sababu nimemkosea. Na nawashauri wanaume wengine tena wajifunze, ukimkosea mwanaume mwenzio jifunze kuomba msamaha pia kwa mwanaume. Kuna watu wanajifunza kuomba msamaha kwa wanawake tu kabisa. Yaani yeye anahisi kuomba msamaha kwa mwanaume mwenzangu ni kujishusha.
Kama anajishusha, anakaza.
Huna akili. Yes, unakaza nini? Huna akili. Msamaha ni nini? Msamaha ni neno dogo sana ambalo kama unajua umekosea omba tu msamaha. Sky, hata kama mke wako nyumbani kakukosea, amini mimi nakwambia, andaa bomba yako, weka mbele, tanguliza, weka kwenye target zako zote kila kitu, shikilia hata hivi. Ukifungua mlango tu mwanamke akinamcha sema mume wangu naomba unisamehe. Umfanye chochote.
Anakumaliza nguvu zote.
Umfanye chochote.
Sababu hilo neno liko powerful sana.
Neno ni kubwa.
Yeah, kweli kabisa.
Neno ni kubwa kuliko umri wangu hata mimi H.Baba. Neno ni zito. Sasa mtu anachukulia poa tu eti akimkosea mwanamke mwanaume mwenzie, oh, hapana, tuishi hivyo.
Unakaza. Yeah.
Kwa mimi nilimwambia Diamond nisamehe kaka yako nimekosea. Nimeshajua ukweli. Utasimama na mimi. Kwa ni kama nimerudi nyumbani nilipokuwepo.
Na kweli umesimama naye ndugu yangu sasa hivi ni yeye tunaona sasa.
Yaani kiroho safi.
Yeah.
Na hakuniambia sababu hata kabla sikutana naye pale, mimi nianza kupost kuhusu Diamond.
Yeah.
Nilimtoa Harmonize, nikamfollow Diamond Platnumz Simba Dangote.
Umemfollow Harmonize.
Nilimfollow kwa sababu ya kitu ambacho alichonifanyia hakikuwa kizuri.
Yaliyotokea. Okay, sawa. Sawa sawa.
Hata kama ni wewe, jichukulie wewe ndio H.Baba, hakuwa kitu kizuri. Na kama mtu unajua nimemkosea brother kama H.Baba, unajua sasa ni brother yangu. Wewe unanisimulia kwamba wakati nipo kijijini nilikuwa nakusikiliza wewe. Wakati nipo kijijini naangalia filamu zenu nyinyi. Wakati nipo kijijini mimi na nasema bana, huyu mdogo wangu kumbe anifuatilia tokea kitambo.
Yeah.
Acha nisimame naye. Kilichotokea Sky, ndio nikaamua kufanya hivyo, nikamtoa yeye, nikamweka Diamond pale, nikaendelea na Diamond. Na sijai kubadilika tena. Tukio nimemweka Diamond, nimeenda na Diamond.
Yeah.
Sijabadilika tena. Na nimefollow watu wa Wasafi tu.
Okay.
Sawa. Nikaendelea. Kwa hiyo nikaalikwa ile 4, nikapata mwaliko kutoka 4 kwenye EP ya Diamond ambayo nimefanya vizuri sasa hivi. Alafu nikapata mwaliko wa Zuchu. Sasa zile zote wakiona tu mwaliko wanatuma watu kama yeye H.Baba kigeugeu sana. Msukuma kunaga msukuma kigeugeu. Msukuma akisema hapana hapana. Yaani nikishasema tu mimi na wewe basi ni basi. Mimi nimepray part yangu kwako ya maisha yangu mimi. Utakiwa uniheshimu. Sio namuita mpuzi mpuzi anakuja ananisema mimi vibaya mbele, alafu mbali na hiyo tena Sky. Wakakaa kama siku mbili tatu hivi, yeye na mwenzie. Wakanitengenezea na wimbo.
Mwenzie nani?
Si MWIJAKU.
Okay.
Na mwenzie sasa huyo, bwana mdogo. Wakaimba na wimbo, akampa na hela. Akampa hela.
Wimbo gani?
Sina tukana mimi. Hata lile jamaa lenye madevu lile la Mwanza sijui na nini chawa sijui lile na nini alina sijui maisha tu nini ndugu yangu mimi nimekosea nini mpaka mtungie na wimbo kabisa. Hebu niambie kitu kama hicho. Ni sawa. Na wana support wao wote wale wote mimi wakasupport H.Baba sio. Yangu. Ni pray part yangu. Allah pekee ndiye anajua. Hata ukitaka kunifanyia kitu chochote kibaya hakitafika kwa sababu Allah anajua mimi nilifanya kitu kwa roho safi na kwa nia njema.
Nataka nijue H.Baba, ulipokutana na MWIJAKU Mwanza pale, kwa sababu kwa ulivyomuongelea hapa kuna namna alikuudhi alivyokuongelea.
Yes.
Ilikuwaje? Bado una kinyongo na jamaa? Kwa sababu kule mlikuwa mna vibe tu pamoja.
Mimi sikukutana na MWIJAKU.
Yeah.
Mimi wakati Diamond na muombe msamaha Diamond, MWIJAKU alikuwa amekaa pembeni. Diamond aliposema H.Baba anakuwa balozi mwaka mmoja, aliishiwa pozi na nguvu na kila kitu.
Kuna watu walikuwa wanaangalia zile clip wanasema MWIJAKU hakufurahi. Na unahisi hivyo?
Hakufurahi kabisa, hakufurahi kwa sababu hawezi kupenda, kwa sababu yeye alitumwa kuharibu. Yaani H.Baba asionekane akiwa na Diamond. Na ndio maana siku wanafika Mwanza, mimi nitaka niende kumpokea Diamond. Nichukue ndugu zangu wa Wasukuma zile ngoma, tuchukue na ule chatu mkubwa twende pale. Lakini baadaye akasema kuna mtu hapa yupo katikati, sidhani kama ni mwema kwangu. Yes. Nikakaa kwanza kimya. Kesho yake ndo nikaenda. Akasema acha niende kwa sababu mdogo wangu mimi namkubali, alafu nimemkosea. Nataka nikamwambie tu kweli, mimi nimekosea, naomba unisamehe. Hata kama sipo nisamehe, lakini nimesema kilichopo moyoni mwangu. Hata kama siponipo ubalozi, sababu ubalozi ulikuwa haupo kwangu mimi.
Ulikuwa huwazi hilo. Ulikuwa unataka tu umwambie, umuombe msamaha yaishe.
Si wazi. Yes, yaishe, kwa sababu siwezi kukaa na kitu ambacho watu wanahisi mimi nimemkosea mtu fulani, sitaki hivyo.
Okay. Okay.
Maisha ni mafupi Sky. Kuna leo na kesho unapata tatizo, afu unasema da kuna mtu sikumwombaga msamaha nilimkosea. Hapana, naomba msamaha mapema kabisa Diamond.
Okay.
Babu Tale akasema hebu vaa sweta la Wasafi Bet. Ukienda kukaa pale vaa hivi. Nikavaa, nilipokaa pale Babu Tale akasema mimi na tumpe miezi mitatu. Diamond akasimama. Nasibu akasema hapana, tumpe mwaka mzima kwa balozi wa Wasafi Bet. Na uweze amini Diamond aliposema tu vile. Leo mimi nina kitu ya Taslim Plus Cargo.
Balozi pia huo.
Ni balozi wa Taslim Plus Cargo na cheki ya milioni 20 iko wazi, cheki ya milioni 20 na cheki imeandikwa naenda kupokelea Dubai.
Okay.
Kwa ndio balozi wa kwanza kwa hao wapinzani wangu ambaye ana sign na anaenda kupokea nje ya nchi fungu lake. Naenda kupokelea Dubai. Hawa Taslim Plus Cargo wanahusika na usafirishaji. Huwezi amini Sky, ni siku tatu tu mzigo wako umefika Dubai to Tanzania, siku tatu tu mzigo umefika. Na hakuna rongorongo. Ndio maana mimi nafanya kazi na watu ambao hawana rongorongo. Kwa haya yote ni matunda ya Diamond.
Yeah.
Nimesema hivyo kwa sababu Diamond asingefanya vile, labda hata hawa wasingekuja.
Yaani unahisi kwamba milango imeanza kufunguka.
Diamond ana nyota kali. Diamond hata ukiongea naye tu, ukipata bahati ya kuongea naye tayari ushapata hela. Diamond hata akikusalimia tu, sasa hizi tu kijibu tu salama, umepata hela tayari. Kabisa, ana nyota kubwa.
Mimi Diamond kufanya vile tu kweli, huwezi amini. Mimi nakwambia Sky, alhamdulillah namshukuru Mungu.
Mm. Yeah.
Naishi vizuri kwa sababu pia aliniheshimisha Mwanza kusema huu ni kaka yangu.
Mm.
Nimetoka naye mbali. Mwanza mimi pale na mipango mingi sana sasa hivi.
Sawa sawa.
Lakini ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. Kwa nini sasa nisimheshimu Diamond? Wakati mimi niko na wewe, hukunipa njia zozote za mimi kupata fedha.
Yeah.
Unataka upate wewe peke yako. Hata ukiangalia maisha pale. Mimi nataka tu sasa ni mshauri mdogo wangu. Usitake kuonekana wewe ndio una maisha mazuri alafu watu waliokuzunguka hawana maisha mazuri. Haipendezi kitu kama hicho. Usijifurahishe wewe na kufurahia wewe maisha yako unaoonyesha watu mimi nina hiki na hiki na hiki. Sawa, wewe unalala pazuri. Je, wasanii wako wanalala pazuri?
Hebu niambie kuhusiana na hilo. Wasanii wake wana maisha gani H.Baba?
Sitaki kumchimba ndani kwa sababu namsubiri akija kuongea ndio nije kuongea.
Okay. Mm.
Niliongea hivi mpaka sasa hivi nishaongea 8% kwenye 92 zimebaki.
Mm. Okay.
Kuna vitu vya ndani ambavyo sitaki kuviongea. Siku akiongea ndio nataka niongee. Ila hilo nampa wazo tu.
Mm-mm.
Usifurahie wewe kucheka wenzio wamenuna. Usifurahie wewe unalala pazuri wenzio hawalali pazuri. Usifurahie unavyojionyesha kwa watu alafu wenzio hawawezi kujionyesha kwa watu. Amini kwamba kwenye mafanikio yako kuna watu. Huyu akipata kidogo, akicheka ndio mafanikio yako.
Mm.
Wewe unataka ucheke peke yako, uwafurahishe watu kwa cheko lako, lakini nyuma ya pazia watu hawacheki, wamenuna. Haipendezi. Ndio maana mimi nikamshauri mdogo wangu, ulipo sipo, usifurahi peke yako. Ndio maana kwenye cheko Sky, hata mimi nikiwa napiga story na wewe, nikitoa kitu cha kuchekesha, wewe ukicheka na mimi lazima nicheke.
Mm, kweli.
Lakini mimi nikitoa kitu cha kuchekesha, wewe ukacheka, mimi nikanuna, wewe utajisikiaje? Yaani tu ha ha, afu mimi haipo.
Umekausha.
Sasa ndio maisha pale watu jinsi wanavyoishi.
Yeah.
Na mshauri mdogo wangu, fanya mziki wako, usishindane na Diamond. Huo ndio kweli. Mtu aliyekusaidia Sky, mheshimu kwenye maisha yako. I swear to God. Mimi leo kumchukua Juli Tax. Brother. Yeye alisema nataka kumwona Juli Tax tu hata kidogo, kanisumbua sana.
Mm.
Kupitia Saladini nikamchukua Juli Tax brother, nikampelekea huyu hapa.
Mkompeleka kwa nani?
Kwa HARMONIZE.
Ehe.
Huyu hapa akafurahi sana yeye Juli ile. Juli akampa idea zake. Bana mimi kuna 1 2 3 4 5, mimi nakukubali lakini kuna 1 2 3 4 5 6. Fresh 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 yani yani safi kabisa bwana. Kuanzia hapo
Mm.
hataki kumuona Juli bila sababu ya msingi.
Yeah.
Yaani pale kamfurahia akacheka. Alimuomba yeye nimpelekee.
Eh.
Nikampelekea. Sasa Juli ananiambia, bwana mdogo, mbona anadharau sana? Nikamwambia brother, kakaangu yule, naomba msamehe kwa niaba yangu. Angalia, au ni manguli.
Mm. You taxi brother.
Yes, au ni manguli.
Legendary.
Yes, au ni manguli. Kawaida. Kamuomba yeye nimpelekee.
Mm.
Angalia hicho kitu.
Yeah.
Sio mimi nimempelekea, akamuomba. Kwa hiyo dogo bana. Yaani akamwona juu tax kama ya underground vile yani sasa.
Juli ilimuumiza.
We, asa Juli singuli.
Mm.
Juli ana tuzo kibao, ana tuzo mpaka ya African Magic. Watu wanaanza movie, yeye anakuwa tuzo.
Yeah.
Juli ndio mtu wa kwanza anaenda kupokelewa Kongo kama anavyopokelewa msanii mkubwa kutoka Nigeria, kutoka nchi yote tofauti. Msanii anafanya vizuri. Juli alikuwa anafanya hivyo, anatoa Burundi, anapokelewa na watu wengi.
Mm.
Msafara mkubwa. Juli ndio aliyofungua mlango wa Bongo Movie kutoka nje ya Tanzania. Anamwambia yule jamaa yule ile Sure Steps.
Mm.
Ambia hapa cha kufanya inabidi umchukue Kanumba na Ray wapeleke Burundi na Kongo. Utaniambia. Ndio kwa mara kwanza wale walipelekwa kwa sababu yake yeye.
Okay.
Hiyo kupitia show. Si kwamba wao hawajawahi kusafiri wale wasanii, hapana. Washasafiri safari zao, lakini sio za kwenda kwa sababu ya shughuli za sanaa zao.
Mm-hmm.
Wakajua ukubwa sasa. Sasa leo Juli anakuja, wewe unamuona Juli kama ni underground. Kwa hiyo Juli alijisikia kama bro, haya ndio maisha ya ndugu zetu. Kikubwa msamehe kwa niaba yako. Akakausha. Sasa mimi pale Sky alikuwa akifanya kitu, mimi najifunza sababu si nipo. Kwa nini huyu kamfanyia hivi? Basi huyu ipo siku hata mimi nitakuja kumfanyia kitu kibaya kwa staili hizi. Mwisho wa siku tumekaa, anatoka Marekani airport, akaanza kumnanga Dully Sykes. Dully Sykes. Hakuna kitu kiliniuma hicho, ndio maana akiongea kila siku. Mimi Dully namsikiliza, niko shule. Wimbo wa Dully mimi naandika kwenye daftari, niko Pamba Sekondari pale. Salome juu ya kaburi lako nalia, namsikiliza Dully. Nyambizi nakupenda. Ni bro ambaye yani kwanza ukimwona inabidi umpe heshima. Yaani Dully kuwa karibu na Harmonize. Harmonize mtu ujivunie sana. Kisha nakuja kusema eti Dully kwenye video yake mimi alikuwa ananiomba hela, eti sijui hela nguo, sijui nikamtumia 150,000. Kakaangu Sky, hivyo ni vitu vya kuzungumza. Interview kubwa kama ile airport pale, press kubwa, unamnanga Dully. Eti hana shukrani, nimemsaidia sana mimi, sijui katika sijui video gani na video gani. Sio vitu vya kuzungumza Sky. Mimi kiukweli body kama mdogo wangu umekosea.
Au ulimwambia?
Yes, nilimwambia mdogo wangu umekosea. Mtu kama Dully, mtu yote alikutangulia kwenye game, usimseme vibaya. Sio kwamba Dully alikuwa na shida na hiyo sasa 200,000 yako, no, au 150,000 yako, no. Dully kakubariki vitu vingapi? Eti unajua Dully kwa sababu mimi ni new generation, anaona aimbe na mimi ili apate fan base. Usijiweke hivyo. Fan base ya Dully ndio kubwa kuliko ya kwako. Kwa sababu wewe unaweza kuhisi ni mkubwa, kumbe mamako ndio shabiki wa Dully. Mimi zamani Sky, kipindi cha Facebook, mimi kuna watu kwa kutana nao wanasema, baba sio unaimba imba nini na nini na nini. Kumbe nyumbani kwako kule wanapigwa makofi.
Kwa sababu Mpenzi Bubu ilikuwa ni classic.
Shabiki yangu mimi ni mzazi wake yeye.
Yeah, kweli.
Anatandika makofi watoto. Ukimtoa H.Baba hivi kwa TV ukahamisha, ndio bubu si inapigwa poteza poteza ukahamisha hivi. Mzazi anakupiga makofi. Sasa nikamwambia Dully, kuwa na wewe tu. Unatakiwa wewe ujivunie. Dully sijui ananipigia simu gari haina mafuta. Eti namtumia hela mafuta. Yaani Dully anakuja kwenye kazi yako wewe. Aweke mafuta yake. Hebu niambie kaka sasa.
Ni jukumu lake kumwezesha kwa sababu ni project yako. Ni sahihi kabisa.
Asa ni vitu vya kuzungumza.
Wala sio msaada, ni kweli.
Asa ni vitu vya kuzungumza. Asa alivomnanga kiukweli mimi pale ndio nikasema huyu ndio tabia yake ya kusingizia wasanii wakubwa kama wanamuonea, anawatengenezea chuki kwa mashabiki kwamba wasanii wakubwa wamechoka, wanamuombaga yeye msaada. Kile sikupenda. Nikamwambia mdogo wangu umekosea. Wewe sio kumsema Dully, mimi ni kati ya uwezo alita mikaka. Ni Dully na mheshimu maisha yangu yote. Sababu Dully ni kati ya manguli ambao wamesababisha kwanza hii ajira ya vijana, ajira ya muziki ambao sisi tunaishi sasa hivi. Tunapata fedha, ni wao ndio wametengenezea njia. Dully unatakiwa umheshimu. Wasanii, umeona mimi brother, mimi wala wasanii ndio wakuta kwenye game na waheshimu wote. Na hawa wadogo wanatakiwa wajifunze kuhusu kaka zao, wawape heshima. Unamwongeaje mtu vile?
Aliyekutangulia kakuzidi vingi sana, hata kama unamzidi umaarufu, hela na nini, ni muhimu sana kumheshimu, kweli kabisa.
Yes. Kabisa. Kabisa. Diamond hajawahi kumzungumzia Dully vibaya. Fuatilia. Anajua Dully ni nani. Alikiba hawezi kumzungumzia Dully vibaya. Alikiba anajua Dully ni nani. Na Dully ka play part kwa watu wote. Part yake kama brother anaishi nao vizuri, na Dully ni kati ya msanii ambaye ukigombana naye uende tunakuwa na wendo la matatizo.
Mtu poa sana, very peaceful guy kweli.
Kwa hiyo nilivyoona vile kabisa mimi nilijisikia vibaya sana.
Yeah.
Huwezi amini, siku ukimwoji Dully hapa atakwambia nilimpigia mpaka simu.
Ah, ukamwambia msamaha.
I swear to God kama brother. Yes. Ukimwoji Dully hapo mwambie ni brother kwa niaba ya Konde na alichokifanya.
Naomba utusamehe.
Kakaangu, naomba umsamehe mdogo wako. Mimi najua alijikwaa tu.
Dully akasemaje?
Dully akasema mimi sina tatizo H. Nienda ni promise kwa sababu kuna wimbo ambao Harmonize alitumia ule wimbo, kipande cha wimbo wa Dully.
Yeah.
Harmonize akasema nitakulipa.
Dully anaenda BASATA, akafuata taratibu zote. Harmonize sasa nitakulipa, akamtangulizia milioni 1. BASATA, sio kumpa Dully. BASATA. Akasema nyingine nitaleta. Sasa ile silipe deni. Aliporudi kule akaichapia airport pale pale. Dully alikuwa anaitwa kule sijui na Wasafi, sijui sijui sema mimi vibaya. Dully hakusema mimi vibaya kwa nini? Dully anamzungumzia mtu vibaya. Mimi nijisikia vibaya sana, lakini Dully huwezi amini. Alimsamea akasema hichi, sikiliza. Mimi namwachia Mungu. Kwa nini mtu amwachie Mungu? Wewe unajisikiaje? Kaka zako unawafanyia hivyo, kwa nini watu waseme tu namwachia Mungu? Unajisikiaje kwanza? Una taibu? Dully anasema mimi namwachia Mungu. Eti kama kila hataki kunilipa wallahi, mimi nasema haina shida, namwachia Mungu. Unajisikia mimi hapa nikajisikia vibaya. Nikamwambia Dully, toa hiyo kauli kwanza, msamehe tu. Sasa ndio nimemsamehe, ndio mimi namwachia Mungu. Kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimeongea naye vizuri kama mdogo wangu. Namuona airport anasema mimi vibaya. Sasa mimi ambaye niko pale, mimi nitajisikia vizuri?
Hapana.
Kwa hiyo nikajua hii ni style yake, kumbe huwa anasubiri msanii mkubwa akishamtumia, anakuja anamtengenezea tukio la kumtengenezea kwa watu kama huyo mtu ni mbaya, na mimi ndio nasubiri.
Ikitokea fursa ama umeshawaza kitu kama hiki kufanya collab na Diamond, unafikiria kitu kama hicho in the future?
Yaani mimi kwa upande wangu ni ndoto yangu ya kufanya naye kazi.
Okay.
Kwa hiyo hapo namwachia Bwana Simba mwenyewe, kwa sababu Mwanza tulizungumza hicho kitu. Pia Baba Levo aliliweka kati na yeye akasema Bwana Simba hapa ni Goma tu, sababu kwa Tanzania kolabo inayosubiriwa sasa hivi kubwa kabisa inayosubiriwa. Yaani tuweke wazi tu, wewe imba na mtu yoyote hata mfanyeje mruke. Lakini mimi naamini siku mtu akiona tu H.Baba featuring Diamond au Diamond featuring H.Baba au na mtu mwingine, nadhani kabisa kila mtu atakaa kusubiri kusikiliza yule Diamond na nini.
Ni kweli hilo liko wazi.
Yes. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu ni faraja kubwa na nitafurahi sana kwa sababu Diamond ni mtu wa watu. Anajua nini anachokifanya. Akifikia muda huo kama sasa tutafanya kazi inshallah nitamshukuru Mungu kwa sababu ndio ndoto yangu.
Okay.
Yes.
Tuzo za H.Baba zinarudi lini tena?
Tuzo za H.Baba Family Awards bana. Zile bana zipo. Zipo zile, na unajua idea zangu watu wengi wanazichukua. Wewe unalijua hilo. Idea zangu watu wengi wanachukua. Mimi hata leo Sky nikiwa sipo, watu wanatakiwa tu watambue kwamba H.Baba ndo muasisi wa tuzo za Family, H.Baba Family Awards, kwa sababu wengi walikuwa hawatoi tuzo wao kama wao kumpa mtu. Amini ninachokwambia, walikuwa wanasubiri tuzo za Kilimanjaro Music Awards, lakini sio msanii mwenyewe akampa msanii mwenzie kwa kumkubali kazi aliyoifanya.
Kweli kabisa.
Haipo hata duniani, hiyo haipo. Mimi ndio nimekuwa wa kwanza, lakini watu wapendagi kuongea ukweli. Mimi tuzo zangu zina muda mrefu sana, lakini tuzo yangu mimi huwezi amini, mimi nilikuwa naumia sana kuona Dully Sykes, muasisi wa Bongo Flava, hata watu wanaotoa tuzo wanashindwa kujua heshima ya Dully Sykes. Alikuwa hana tuzo hata moja. Huwezi amini, mimi nilikuwa naumia sana.
Okay.
Break ya kwanza nilipotengeneza tuzo zangu ya H.Baba Family Awards, nikampa Dully Sykes. Kakaangu yule, na tuzo yangu anayo. Ananiambiaga mdogo wangu, wewe ndio mtu wa kwanza kunifungulia njia. Na zile tuzo nilizitoa kwa watu wengi kulingana na uwezo wako. Mimi kama nakukubali nakupa tuzo. Lakini wakaja wasanii wengine na wenyewe wakaanza kutoa tuzo. Sasa mimi kule nimehama Sky. Kwanza nataka nikupe tu kubwa ambalo tulikuwa tulijui. Watu wanachukulia poa nikizungumziaga mada nimevunja rekodi ya dunia. Wanachukulia poa, wanahisi H.Baba anaongea tu. Nataka niwaambie rekodi ya dunia ana H.Baba.
Ipi ya nini?
Worldwide. Hiyo ni mimi na rekodi kubwa ya dunia ambayo mtu yoyote hana na hajawahi kufanya kitu ambacho nimefanya mimi.
Okay.
Watu walijaribu, mimi niliwaambia nileteni watu watano wanaohisi walifanya vitu zaidi yangu mimi. Nikimaanisha Msanii yoyote au mwanamuziki yoyote mwenye vipaji zaidi ya 9 kwenda 10 mpaka 11 worldwide nitafutie.
Wewe vipaji vyako ni vipi? Najua unacheza mpira, una dance, unaimba, vingine?
Sawa. Umesema nacheza mpira na dance ambao ni professional dance, alafu naimba. Nafanya movie.
Oh, nice, kweli.
Kwenye movie na ni mtunzi wa movie zangu. Sawa? Alafu kwenye mziki ni mtunzi wa nyimbo zangu. Nacheza table tennis, nimecheza basketball, nimecheza Bugando timu yangu, nimetoka nikwenda Shinyanga nimecheza, nilikuwa nakuja kwenye mechi Dar es Salaam, mimi nimecheza na watu wa Shinyanga, wachezaji wa kikapu wakubwa, mmoja alikuwa anaitwa Dura, mwingine aitwa Kisinja. Kisinja mpaka leo bado anacheza basket.
Unapiga pro kwa sababu unawataja hao ni professional basketball players.
kabisa Wewe wapigie simu, wewe waambie tu.
Ukisema hivyo maana yake wewe ni pro kabisa.
Kabisa.
Kama kina Roma hivi wanavyofanya.
Yes. Mimi nimechaguliwa Pamba Sekondari matokeo ya awamu ya pili. Mimi nilikuwa nimeenda kusoma Shinyanga Buruba Secondary School.
Okay.
Kwa Buruba ndo nikawa nacheza basket na mabrother. Umejifunzia wapi? Ile ambayo mimi nakipiga sasa mimi nilikuwa sijui natokea wapi. Ushaelewa? Huko ni sekta yangu. Haya, unakuja. Kama unakumbuka nyimbo zangu zamani nilikuwa naruka mpaka sarakasi. Naruka sana. Na vingine vingi sasa. Na hivyo vyote vipo, yani vipo kwenye ile, sio mtu alijichezea chezea, nimecheza kwenye ukubwa.
Kwenye level pro.
Kwenye level, yes.
Okay.
Kama ni mpira wa miguu nimecheza ligi kuu misimu mitatu. Ramadhani Hamisi Jumapili ndio jina langu, sio H.Baba.
Kwenye timu gani?
Nimecheza Toto Africa, nimecheza Pamba. Wakati nakuja Simba ndio kulikuwa na kona kona, hata ukigoogle utaona H.Baba.
Ulikuwa uchezee Simba?
Ndio nilikuwa nakuja sababu ya Simba. Ndio chanzo cha H.Baba kuimba wimbo wa Mpenzi Bubu na kurekodi kwa Said Komoria.
Okay.
Nilikuja sababu ya mpira.
Oh.
Yes. Sababu zile timu nilikuwa nazifunga tu. Wakija uwanjani pale mimi naweka kamba basi. Kwa sababu mimi kakangu amechezea Simba aitwa Asman Chama Jumapili.
Okay.
Bro yule kacheza Simba. Kwa hiyo sisi kwetu vipaji ni kawaida sana. Mimi brother nimeweka rekodi ya dunia. Sitaki mtu anisemee, nasema mimi.
Kabisa.
Nikisubiri nisemewe watu watashindwa kusema sababu wana wivu. Nimeweka rekodi ya dunia. Kama kuna mtu unahisi ana hiyo rekodi ya dunia, Mtaje.
mtaje. Okay.
Mwenye vipaji zaidi ya 10. Vitaje.
Okay.
Alikuwa amenizidi mimi mara mwisho kwenye takwimu za Afrika alikuwa ni George Weah. Ambaye George Weah tunamzungumzia ni mtu mkubwa ambaye kaweka rekodi ya dunia kwenye football, ambao ni football. Alikuwa ni mwanasiasa na ni mwanamuziki George Weah. Vitatu. Sasa mimi na vipaji zaidi ya 9. 11.
Yeye amekuzidi tu sasa hivi ni rais.
Yes, sio siasa hiyo.
Liberia.
Kwa hiyo ni mpira, siasa.
Okay.
Na muziki ndio anavyofanya. Lakini mimi nimefanya kwa sababu mimi ukisema movie na movie zaidi ya 50. Angalia sasa hivi. Ukisema mpira level sasa nimekwambia.
Level ya ligi kuu kabisa.
Yes. Ukisema basketball Nimekuelezea.
Pro kabisa. Yeah.
Sasa wakati nacheza volleyball na table tennis pia. Hivyo vyote mimi nimegonga vyote. Ushaelewa? Mimi Sky nilikuwa najitafuta nitatokea wapi. Ndio kitu kilichokuwa kinaniumiza. Kwa mimi hata kipindi nacheza mpira najitafuta nitatokea kwenye mpira wapi. Kwa nilivyokuja da nikaambiwa studio Said Komore niko Masaki, Oyster Bay. Niliomba tu hela ya maandalizi.
Okay.
Kwa yule ambaye aliyenileta pale kwenye club, yani kwamba Hamisi Ramadhani atakuwepo 1 2 3 4 5, nikamwambia naomba pesa ya maandalizi kwanza. Asubuhi tutakutana mazoezi. Nikapewa 200,000. Studio kurekodi ni 70,000. Nikaenda kalipia nyimbo mbili, Florida na Mpenzi Bubu. Nikapata meneja mkubwa sana kutoka Musoma aitwa Godsos Egubo Mkama. Akanishika mkono. Akaniambia H.Baba usirudi kwenye mpira kwanza, mtu ende huko. Ndio tukasogea sasa mimi na ndio kuwa H.Baba sasa. Kwa leo mtu anataka kukufananisha wewe na vitu vya kawaida. Nikisema professional dancer, niliingia kwenye mashindano Competition ya Tanzania nzima nilikuwa nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza alikuwa marehemu Black Moses. Yes. Sasa leo mtu anakuja anataka kujifananisha na H.Baba. Ni sawa. Naomba rekodi yangu iwekwe Na iheshimiwe, na naomba iwekwe vizuri na serikali kabisa, waiwekee iende duniani kote wajue.
Na iheshimiwe.
Yaani watu wajue kabisa. Unajua hivi vitu sisi tunajivunia vitu ambavyo vingine hatutaki kujivunia pia.
Okay.
Tunatangaza utalii wetu wa ndani ili nje wajue Tanzania kuna nini. Mama yetu kaupiga mwingi, Mama Samia. Sasa wanatakiwa wajue na Tanzania kuna mtu anaitwa fulani kaweka rekodi ya dunia. Na kama yupo mwingine wamlete, usipinge hoja tukwambia mlete mtu wako.
Njoo na ushahidi.
Wewe njoo na ushahidi.
Okay.
Alafu baadaye niite na mimi. Usiongee tu hapana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nimekwambia Sky, watu wanatakiwa wajue rekodi ya dunia Tanzania. Yaani worldwide, lakini Tanzania kuna mtu anaitwa H.Baba ndio kaweka rekodi ya dunia.
H.Baba, nikushukuru sana ndugu yangu kwa sababu nitahitaji interview nyingine separately ya kujua history yako, kwa sababu hatujaongea vitu vingi, struggle za Mwanza, ulivyokuja da na nini, hiyo itakuwa ni freestyle zaidi.
Ana ni kweli. Tena hiyo
Na nitakuita na I promise you kama utakuwa available, tafadhali usisite, usiache kupokea simu yangu.
We.
Au sio?
Naanzaje?
Okay.
We ni brother ambaye nakuheshimu, tunaheshimiana, umenibeba nikiwa bado watu wanamjua H.Baba tu, lakini hawajui H.Baba alivyokuwa na hustle na wangapi wamepambana naye H.Baba mpaka kuwa H.Baba.
Kabisa.
Wewe ni kati ya mabrother ambao ulipambana na mimi. Watu hawamjui Sky. Mimi namjua Sky tokea unapambana na mimi
Kabisa. RFA Mwanza.
Yes.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni brother ambaye mimi nakuheshimu. Mlinipambania na mimi lazima sasa naonyesha heshima yenu.
Kabisa.
Siwezi kuvunja heshima kwa sababu kwanza sina cha kukudanganya brother, kwa sababu unanijua vizuri.
Vizuri mno.
Kwa hiyo hata historia yangu mimi nikija kuitoa hapa, sidhani kama kuna mtu anaweza kufikia historia yangu mimi ya maisha.
Hustling zako.
Yes.
Nitapenda sana nisikie na wengine waisikie pia.
Haina shida.
So very soon tutafanya, au sio?
Tashukuru sana.
Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa kwenye ChillnaSky. Bila shaka umefuatilia mwanzo mpaka mwisho. So kama ambavyo nimepromise, na yeye mwenyewe ameahidi kwamba atakubali kuja kufanya hivyo. Tutatafuta namna nyingine ya kuja kukaa tena kuzungumza na H.Baba, tupe historia na hustle zake, kwa sababu nahisi kabisa kuna vingi sana very interesting anavyo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi next time hapa hapa kwenye ChillnaSky. Kwa heri.